Ustaz Shuraim.
Mazuri.
Salamu alaikum.
Imeisha vipi sasa? Alaikum salam.
Vipi hali?
Oda ni kuisha.
Naam.
Wallahi Ustaz Shuraim, nasikia raha mwanzo leo kukuona.
Naam. Machungwa yako?
Iko.
Kila kitu Ustaz,
Tomato ziko?
Iko.
everything.
Maapple yako?
Mpaka sisi wenyewe tupo.
Ndio yeye akwambia amemaliza yani, ashakuwa na wewe.
Ustaz Shuraim. Wallahi ni kuanzia mwaka jana ama ni mwaka huu?
Matunda mboga ashamaliza.
Ah?
Chukue kabisa hiyo.
Ni mwaka jana ama mwaka huu?
Mwaka jana bwana.
Ilikuwa mwaka jana? Wallahi alhamdulillah.
Chukue kabisa tumuone ustadhi wetu bwana, tumefurahi bwana.
Wallahi Ustaz Shuraim.
Pate
Uko sawa?
Wallahi nimesikia raha sana.
baraka zake za ustadhi.
Mambo mazuri.
Lakini leo unaona wanajeshi umenibadilishia.
Wale wako busy.
Karibu ustadhi. Karibu. Unajua kama kawaida yetu tunazingatia sharia ya kwanza ni
Tie kuhamisha. Tie kuhamisha.
Shika hiyo.
kukuzungusha. Sharia ya kwanza kawaida yetu sisi ni kumzungusha ustadhi wetu Shuraim kwenye soko letu la Malindi.
Angalie soko kabisa.
Umeelewa? Sasa sisi kama kawaida yetu tunamgoja ustadhi atoke ndani ya gari, tunaenda naye mwanzo aone soko lilivyo kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu. Mungu ni mwema, ametukutanisha tena, alione soko limeimarika vipi. Ustadhi, tutaweza kuongozana inshallah kama mwaka jana, twende zetu hivi tuliangalie
Tuangalie mboga
Hakuna wasiwasi.
soko letu kwanza,
Hakuna wasiwasi.
kule, amalizie matunda.
sio?
Kwa sababu nataka niangalie ikiwa mpaka sasa halijaboreka.
Karibuni. Ndio.
Tuweke kando mambo ya governor, mimi niweze kumaliza kila kitu.
Imeisha ustadhi, mimi nakuamini, hujawahi kukosea. Haya ni watermelon bro. Haya ni watermelon, yanapatikana hapa katika soko letu la Malindi. Bila kusahau hapa ni Malindi.
Gavana ustadhi anaweza maliza ugonjwa wa soko.
Hii ni old market.
Bwana, unaweza ukazungumza pia chengo kidogo kama chameni wetu
Hii ni old market. Ndio.
Kama kuna ugonjwa nasema mimi namaliza.
pia. Father yoyote changamoto,
Sawa.
Changamoto tuliyoko nao ni mitaro. Mitaro imesakamana sana. Saa hii mitaro haipeleki maji. Maji mvua ikinyesha hapa pote kumejaa maji, mali zinaolea juu ya maji hapa. Kwa hivyo waseme wafanye bidii hii mitaro isafishwe kila baada ya wiki, hii mitaro isafishwe.
Tuko na chairman wetu pia hapa aitwa Safari. Wacha tumsikize naye maoni yake ni nini. Yeye ndo chairman wetu wa matunda huyu.
Wewe washamaliza kila katika yale yaliyoongelewa hapa, wenzangu wametangulia, ni hivyo hivyo, yaani uchafu umekithiri, maji huwa yanasumbua
Chairman. Haya.
parking shida.
hapa. Kwa hivyo tunaomba hata kama ni kidogo kidogo waanze kurekebisha maji kwanza yashughulikiwe, mitaro ishughulikiwe, maji yawe hayasakami kwenye biashara zetu. Pili, kivuli chetu matenti haya kidogo yanatusumbua mara kwa mara. Tunataka shedi ambayo ni permanent hapa kwetu sokoni.
Asante sana. Asante sana.
Nzuri.
Twende. Sasa
Hapa ndani pia kuna ugonjwa mmoja hapa, wawili watatu watapata kuzungumza pia hapa ndani pia.
haya. Karibuni sana.
Mambo mazuri pia zungumzeni.
Soko letu kama unavyoliona, angalia hatujawekewa wale madudu ya kuwekea taka. Angalia taka zilivyo hapa. Wanasoko wanatupa taka. Tukiwekewa kama lile dude la kuwekea taka inakuwa bora zaidi. Hizo ndio changamoto tuko nazo sokoni.
Zungumzeni mazuri sasa.
Na hii ndio ofisi yao wana manispaa. Hii ndio ofisi yao, nashangaa mimi. Hii ndio ofisi ya manispaa hii.
Hiyo si hoja. Wewe useme unataa ya kuuzia vitu.
Alafu soko letu ustadhi, changamoto nyingine ikifika usiku wanabiashara wanatatizika, hizi taa haziwaki hizi. Hizi taa haziwaki hizi. Hizi taa zote haziwaki. Waziona tu ni taa lakini taa show haziwaki.
Taa feni hakuna, maji shida, choo mpaka tulipe.
Sasa nataka mzungumze.
Choo mpaka walipe wa mama hawa shilingi 20, na miaka ya nyuma
Hakuna choo shilingi 20 choo, hata kama enda kukojoa.
So
ilikuwa hatulipi choo.
Hamna choo. Palipa shilingi 20 pe 20 choo.
Zamani ilikuwa ukilipa,
Shilingi 5 tulikuwa twalipa, zamani tulikuwa tulipa.
alikuwa hulipi zamani. Kwa nini sasa hii unalipa?
Sijui.
ni hali ya uchumi.
Hayo sasa. Na mafeni taa hakuna.
Haya, tuneni. Ustadhi, wenzetu na hivi tutatoka pale mbele. Nafikiri waliona soko letu venye lilivyo, limenawiri, matunda ukosi, mamboga mboga humalizi kwa wingi, viazi, tomato, vitunguu, nafikiri wewe mwenyewe unaviona. Tuko na cabbage, tuko na ginger hapa, tangawizi. Huu pia ni udongo, hapana kusahau. Mwanamke akiwa mjamzito anakula, mtoto anakuwa imara kabisa ndani ya tumbo.
Kwa wiki inaingia mara mbili mizigo ya Taveta,
Sikia, kwa wiki mizigo ya Taveta inaingia mara mbili.
Sunday na Alhamisi, haikosekani mizigo.
Mwaka jana tuliona na kule.
Ilikuwa barabarani mwaka jana. Alhamdulillah, Mungu ni mwema. Mwaka jana pia ustadhi alikutana na huyu brother. Tuambie mawili matatu changamoto ambazo waziona sokoni hapa ni zipi?
Na huyu maana kila siku kwa sokoni.
Angalia, mtuambie changamoto, lakini pia mtuambie mambo mazuri ambayo kwamba yameimarika labda. Tusiangalie upande mmoja peke yake.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim. Nimeshukuru sana kukutana na wenzangu haswa Abu Shuraim. Kulingana na soko letu, mimi ni mwalimu wao, ni mtu wa chama, wako na chama, lakini haswa mambo mengi Ramadhani nafikiri anayajua zaidi na brother Ahmed hapa ataelezea zaidi, lakini mimi sana niko katika section ya upande wa chama, na vile vile pia katika soko letu hatujaona ubaya wote kwa sababu amani ndio kitu muhimu. Hatujapata kesi zozote ambazo wao zaweza kugonganisha hadi tukapata kesi kuna wanachama wamepigana nini. Changamoto nyingine ambayo iko ambayo kwa sasa ni upande wa soko marketing. Soko liko chini, mali yako, lakini katika wateja ndo kidogo kuko chini, yani kufupi, kwa sababu ukiangalia historia ya Malindi ukifikia mwezi wa 8 mpaka Disemba, hiyo inaitwa high season. Hata brother anaweza kuwa aelewa zaidi mambo haya ya huwa watalii ni wengi, watu wana supply mali kwa mahotelini, lakini kwa sasa soko liko chini, so iko haja especially kama konsela wetu Mr. Twahir ana haja aingie, aende akatafute soko, awaletee kina mama hapa. Utapata ndizi ziko nyingi, matunda mengi, lakini utapata biashara hakuna, ushaona. Na at the same hawa na siku hizi system ya mzigo, hata ukimuuliza mama hapa hauwezi tuma pesa kama ni Taveta uletwe ndizi, kwanza utume kisha ndo uletwe mzigo. So umeona hiyo ni challenge, unaletewa mzigo ushalipa na mzigo unakaa hakuna soko. So umeona hiyo inatakikana viongozi wetu, watu harakati especially kama konsela na wengine waangalie ni njia gani wanaweza fanya ili kuwakuza hata vijana akina mama, ili soko letu linawiri. Mali yako lakini hayaendi, watu wamelipa na hakuna soko. Waingie mahotelini wachukue maoda watamu wapi wapi, ushaona vitu kama hizo ndio zitaendeleza biashara ile ndogo ndogo. Lakini tukikaa hivi tukikulaumiana na nini, hii mambo hakuna tena la kulaumiana. Hali ya uchumi imekuwa mgumu sasa hivi, iko haja ya watu kusaidiana. Mimi sana huwa niko na dili na kina mama ili kuwainua katika vikundi. Ile pesa anauza hapa jioni 150 huwa namwekea, inasaidia. After 3 months anachukua ile pesa anapeleka school fees, inasaidia kwa watoto, kwa matibabu. Kuna system ya hata mtu akifiliwa hapa sokoni, nashukuru tuko na hiyo system, mtu akifiliwa hapa jamaa huwa tunamchangia, tunaenda kumtoa mocha, tunamsaidia, tunamzika, iwe ni Mkristo nini, lakini kuko na ile umoja wa Waislamu na Wakristo, tuwa tunasaidiana katika jambo hilo. Changamoto kubwa ama ombi langu, naomba viongozi hasa wako katika Kilifi County yetu watafuteni wakina mama soko. Soko liko lakini marketing hakuna, sales ziko chini. Ukilinganisha historia ya Malindi, sales huwa kama saa hii wa kumefurika, wazungu wa Afrika, pesa tele, watu wanauza mashallah, mawatermelon yale wayashaisha, mananasi, kila kitu. Angalia, ukiangalia ndizi tele, matunda yanaozana, ushalipa pesa, hakuna kitu unapata. Huku huwezi kuweka ile saving yako at the end, kisha unakuja hapa unashikiwa vitu unakuisha. Inachangia ile umaskini na ruginyo, hali ya maisha inakuwa ngumu. Iko haja kusaidiana, tujaribu kusaidiana. Sina mengi ya kuongea kwa sababu nimepata kighafla, lakini nimeshukuru pia kwa kazi yenu nzuri. Ombi langu ni hilo, naomba tuwe na umoja na tuombee amani, kwa sababu amani ndio muhimu. Tukiwa na amani ndio tutakuja sokoni kuuza tomata, kuona viazi, lakini amani ikikosekana, hata hiyo nafasi ya kuja sokoni tutakosa. Sina mengi, ni hayo. Na Kasim, jina langu ni Kasim, ni mwanaharakati pia ni mchezaji wa football Macfish. Nickname ni Macfish. Watu wengi wananijua vizuri. Macfish ndo ni vile sasa hivi niko upande wa kazi kazi, sina timing ya kwenda kupiga mazoezi, lakini jina langu ni Macfish. Haswa jina langu ni Kasim, nickname ni Macfish. Sina mengi, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kazi yenu njema.
Oh, shukran brother Kasim. Tumefurahi sana kusikia yale uliyozungumza, pamoja na changamoto zote viongozi wa county, pamoja na changamoto zote tuambiwa hapa kuna amani, ambao hakuna kitu kikubwa chenye kuwafanya watu waishi katika hali mzuri, kitu ni kikubwa kuliko hata chakula, kuliko hata mavazi, hata majumba, kama amani. Sasa ikiwa leo watu wameweza kuvumilia na shida zote ili kudumisha amani, ni kuonesha kwa hawa watu wana amani sana. Kwa hivyo tujaribuni na sisi basi tuwaenue, yani tuwashike mkono kama vile walivyoweza wao kukaa na amani bila kufanya fujo, bila wakiona changamoto wanavumilia.
Basi na sisi twafaa tuwashike mkono, tuwainue. Nafikiri tumeelewana.
Kama tulivyotangulia kuambia governor, sisi tunakutegemea. Tunaona ziara zako unazifanya kwingi, lakini ziara yako sokoni hujakuja governor. Hii yako hii. Twakuomba sokoni governor. Haya, njoo, njoo, njoo tuwaoneshe. Njoo tuwaoneshe. Wasororeshe, wasororeshe. Wasororeshe.
Soko lake anajua gavana.
Leo ni mwendo wa kuwasororesha. Si unaona kama huyu mama hapa anahangaika bwana, anauza mahamri. Asubuhi watu wa sokoni wapate kula. Maisha ndo anaenda hivyo. Kuna omena hapa pia. Hawa waziwa Victoria hawa, omena hawa. Hawa ukiwapata mwanzo ukiwapiga na sima bro. Huli tena mpaka kesho. Twende. Wasororeshe bro, wasororeshe. Sororesha wewe. Tunasororesha. Haya. Hawa ndo mama zetu wa sokoni hawa. Mna mchango wa nini?
Mchango wa nini?
Mama kinani?
Nini?
Mariamu amekufa eh?
Nipe simu yangu ile.
Sawa, sawa.
Nipe.
Tunawachangia.
Mko na namba ya M-Pesa?
Mko na namba M-Pesa eh? Sawa, tumewaletea leo ustadhi wetu anaitwa Ustadhi Shuraim kutoka mji wa Mombasa, amekuja kututembelea Malindi.
Simu yangu kumeipa? Simu yangu naika garini,
Sawa. Sawa, ama atanitolea pale nitawapatia, atawaletea. Sawa. Mimi nitakuja mwenyewe niwaletea hapa. Wewe si nitakuwa mko hapa? Sawa. Huyu naye ndo mama Ngangari hapa. Huyu ni rafiki yangu sana. Tuko pamoja hapa sokoni, anatusupport na vitu vingi sana. Duka lake ndo hili. Na hapa pia kwa mamangu bwana, pole ma. Huyu ni mamangu pia eh? Ametulia kuanzia wadogo mpaka sasa tumefika umri huu. Mama, waweza tueleza nini changamoto gani mwapata kwenye hii soko ama faida gani ambazo mwazipata kuhusu hili soko? Naomba nikuulize tu mawili matatu.
Ngoja nikwambie uhondo basi. Waona ile sio soko.
Ndio.
Tuna shida na choo. Choo tunafanya kulipa 20, ukojoe tu 20 zikutoke. Wasikia? Hapa za kushinda hata tamani uchukue mkebe ukojoe kwa sababu hujauza mkojo wa kuchoma, ukisema pale mbwa rudi huko ukachukue shilingi 20.
Makosa.
Hiyo ni shida ya kwanza. Ya pili, hapa hata maji ya kunywa pia hatuna.
Ndio.
Maji ya kunywa pia ni ukanunue pale. Ukichukua hii chupa hii ukalipia shilingi 5 hii chupa.
Ndio.
Ndio uje uweke unywe, ni ya pili hiyo.
Ndio.
Ya tatu, bei yetu jamani ya soko, simuongee nao manispaa, wametufinya 800 kwa mwezi, washinde. Saa nyingine hata biashara yanguka kabisa, havina mapato ya mwanya. Wakija wanakusukusuka, toa kama utatoa hapa. Hiyo bili sisi yatuumiza kila mwezi 800 800.
Ndio.
Ni kubwa jamani, tunalia jamani, tupunguzie angalau hata kama itakuwa ni 600 tu kwa mwezi tungesema alhamdulillah.
Sawa.
Kwa niaba ya gavana.
Na ndio maana tumesema Gavana Mung'aro tunakuomba sokoni. Kote ziara zako umefanya lakini hujafika kwenye soko la Malindi.
Hajakanyaga, hatujamuona hakanyaga hapa.
Twakuomba gavana, twakusisitiza. Hawa mama uje uwaone. Hawa mama uje uwaone, kilio ni kikubwa.
Maji ya kunywa twanunua, kukojoa twanunua,
Kibanda twalipia.
halafu kibanda twalipia. Jamani, Mungu wangu, ushuru ni mkubwa, twaumia.
Ushuru mkubwa. Huyo.
Ukichelewesha waambiwa utaondoka kwekwe mwenzako hapo kibandani. Tutakula nini huko nje tukienda?
Nanyiwa manake ni wa
Na hapa ndio twatafuta sisi, tuko wakongwe hapa.
Ndio.
Hata hawa wamezaliwa mimba tunzibeba hapa, hata wenzao. Hata sasa iko form 4. Lakini twaumia jamani. Hii last minute twaumia. Twaomba jamani, kilio hiki mkisikie.
Sawa mama.
Sisi tuko pamoja na nyinyi.
Tumeshukuru. Sawa mama. Uwe na siku njema. Tunakuombea Mungu pia akufanyie wepesi. Kazi zako ziwe nzuri. Sawa mama.
Inshallah.
Haya. Twende zetu wasororeshe. Hili ndio soko la Malindi gavana, twataka ulione. Japokuwa alikuwa tumekuja na biashara zingine lakini tunapata kilio ni cha county. Tunaenda nacho sisi. Sisi tunaanguka nayo. Hapa bwana, hapa wanapatikana mitonzi. Samaki wa aina ya mitonzi wanapatikana hapa. Wapokomu utawapata kwa hapa, lakini siku hizi biashara mitonzi sio Wapokomu peke yake. Imeshirikiana na kila kabila. Mgiriama yauza mtonzi, Mkikuyu yauza mtonzi, Mkamba, wameshirikiana wote kufanya kazi. Kwa hivyo wasororeshe, wasororeshe. Twende. Nafikiri kama unavyoona
Tosha,
Hapa naona ndio chafu ni twende zetu.
Oe, vipi wazee? Mambo fresh? Ndugu yangu, naomba nikuulize kitu. Hizi taka huwa mwaziondoa kila siku ama mwaziondoa kwa wiki mara moja? Ama huwa ni vipi programu yenu ya kazi?
Kuna supervisor hapo mbele.
Ha? Ambie. Ah, jamani, maoni tu.
Hai.
Ni maoni tu jamaa. Hii ni kwa niaba yenu, tutakujua kama ondoa kila siku ni sawa. Kama ondoa siku moja ama kwa wiki mara moja.
Twaziondoa kila siku.
Kila siku eh? Lakini naona leo mmechelewa kuziondoa.
Kwenye ambazo zinaenda kumwagwa ni mbali, si hapa karibu.
Okay. Mungejitahidi, mimi maoni yangu ninavyoona, mungejitahidi iwe yani saa 12 ikifika ili soko liwe liko safi jamaa. Kwa sababu hii ndio kivutio cha soko kuingiza mali. Tuseme mfano, waingie wageni waone soko ni chafu hivi. Wengine hata hawatapita hapa kununua vitu. Pengine atakununua pale tomato. Lakini itakuwa riski nikimbia kwa yule ameenda kwa mwingine, si ndivyo?
Sasa hiyo si makosa yetu, kwa tukimwaya
Kweli. Lakini si makosa yetu. Kule ambao twamwaga hizo taka ni mbali, si hapa karibu.
Hoja
Sasa taka twamwaga Kilifi.
Ndio.
kutoka hapa yenda Kilifi Mtondia, hata
ni hoja tu fadha, si kwamba ati
Oh.
haijalifi.
Okay.
Ongeeni na wakubwa wa rectify hii mata iliyokuwa hapa.
Ndio.
Shaelewa hapa walipokatalia, wakae waongee, turudi kumwaga hapa hapa, hakutakuwa na hii problem.
Okay.
Trip moja hii ukijaza sasa ikitoka hapa gari enda Mtondia.
Mtondia.
Na kwa nini mmekatazwa kumwaga hapa? Labda pengine kuna matatizo.
Sasa hiyo ni ofisi ndio yajua kuna claims huko, wale wenye kule wanasema kuna dispute sijui ya vipi vipi, au wakubwa wakienda wataelezewa vizuri.
Labda pengine kuna tatizo hapo, halo.
Ndio huko sasa kuna matatizo. Sasa tumaliza mwezi ndio ona kuna delay hizi.
Oh.
Na pointi si hii moja, pointi ni nyingi.
Okay.
Ushaona?
ingine kama ipi
Sasa kuna hapa kuna Jeneri, kuna Kanu na zote za huwa zajaa.
Na gari ni hii moja tegemea iondoke.
Gari ni tatu lakini kuna moja mbili ziko hapa Malindi, moja hiyo yapiga Watamu.
Ndio. Oh, sawa. Bro, tumeshukuru kwa ushauri wako mzuri.
Karibuni sasa hivi tunajiongolesha pata maji ya kunwa, lakini ndo nauliza maji ya kunwa angalau, manake tukakauka na kiu hapa.
Nafikiri hii video pia gavana nafikiri wewe ione. Sisi bro hatuko hapo kwa ajili ya kutoa maji ya kunywa, lakini
Sasa mmekuja vizuri wanangu, si mgeni akija mwenyeji yupo.
sisi si wageni, sisi ni wenyeji. Wewe unijui mimi?
Si pule ambayo
Twendeni. Wasororeshe ile jaa, wasororeshe gavana alione. Wasororeshe, wasororeshe. Wasororeshe, wasororeshe. Gavana umeliona hilo jaa eh? Tunataka iwe saa 12 asubuhi ikifika liwe ni safi. Tunakuomba. Waliona hili soko hili hapa, hili soko ambalo liko hapa ni wamama wanazi. Wamama nazi wanauza hapa. Sasa angalia wamama kama wanazi wamebanika pale, na ikiwa gari liko hapa na harufu mbaya zinatoka pale. Tunakuomba gavana kwa unyenyekevu uje uangalie situation iko hapa. Sasa hivi wanataka wafanye biashara, gari ndio liko hapa. Sasa ni saa 6. Taka za sokoni ndo zinatoka sasa hii. Makosa sana. Mama, mtaongea chochote kuhusu hii situation mwapitia hapa? Hebu ongea mama, usiogope. Gavana aone ndo ajue vipi atawasaidia.
Ni hivyo, hata hivyo twapitia hali ngumu hapa, twachomeka na jua, twarushiwa mataka hapa, mahali pa kufanyia biashara hatuna. Si wamama wa kufanya hii biashara ndogo ndogo hapa, twakuuza nazi, mchicha hapa. Kwa hivyo sisi hapa twapitia hali ngumu, harufu tele hapa. Hivyo navyosikia ni hivyo. Sisi wamama tunateseka hapa, lakini kisha twavumilia hivyo hivyo, manake hatuna jinsi la kufanya. Si pia twatafutia watoto wetu saa hii hii.
Sasa ni saa ngapi mama?
Saa hii ni saa 6 saa hii.
Ndo taka ziondolewa sasa.
Taka ndo saa hii zaondolewa, na tena taka ni zatoka juzi. Hizi taka zina karibu siku ya leo ni siku ya tatu.
Mbona wao wanatuambia taka zaondoka kila siku?
Saa taka haziondoki kila siku hizi. Haziishi taka, gari ikija imejaa. Gari ikija imejaa, wanasema kwenye wanamwaga taka sijui ni mbali. Kwa hivyo ni hayo. Sisi hapa twateseka hapa.
Sawa mama.
Haya.
Tumeshukuru.
Gari huwa inaingia saa 6 lakini ikiingia asubuhi eh? Sasa ameongea tayari.
Ameongea.
Nani?
Tumeshukuru. Tumeshukuru.
Hiyo kaizima.
Gari niingie hapa saa hii, hii gari ingie hapa saa hii.
Sijaza.
alfajiri ama saa hii?
Saa hii ndo ingie gari hapa.
Ongea
Maana haiwezi gari kaingia hapa asubuhi na watu wamepanga ndo wanatafuta riski. Mkiingia hapa asubuhi kuondoa takataka kwa sababu tutanukiwa.
Ndio.
Tutapata pesa saa ngapi?
Hamwezi pata pesa.
Gari niingie hapa saa 6 ama saa 7.
Ama ziondolewe jioni, asubuhi kiamka soko ni safi.
Ama ziondolewe jioni iwe liko sawa.
Ni sawa kabisa. Sawa.
jioni basi.
Tuomba mheshimiwa gavana hizi taka ziweze kuondolewa Asubuhi, jioni saa 12 ziweze kuondolewa, asubuhi wakiamka wamama wapate soko lao liko sawa kabisa. Twendeni hivi. Wasororeshe, wasororeshe, wasororeshe. Sasa ni saa 7 mchana, bado soko ni chafu, lasafishwa sasa. Ukitaka maembe ya kitovu njoo hapa sokoni karibu na Marereni utapata maembe ya kitovu. Na nazi pia utapata hapa.
Maembe ya kutengenezea achari.
Maembe ya kutengeza achari utapata kabisa. Huku ndo unapata maembe safi safi, kina apple mango, kina ngoe, huku ndo wanaishi huku. Si unaona hao? Okay. Wasororeshe, wasororeshe. Mwendo ndo kuwasororesha. Tunawasororesha soko la Malindi liko vipi? Hapa maeneo tuliofika ni kwa wamama wa mboga. Ukitaka mchicha unapatikana maeneo haya. Mchicha safi, tindi, tomato ndogo zinapatikana hapa. Tuko na ndugu zetu hapa. Salamu alaikum. Vipi hali? Wamjua Ustadh Shuraim?
Ndio huyo hapo. Asalamu alaykum. Alaikum.
Asalamu alaikum.
Salamu Bushraim.
Wamjua Abu Shuraim?
Ni huyo sio?
Ndio yeye mwenyewe.
Sasa basi.
Huyu ndio Ustadh Shuraim. Ukisikia Ustadh Shuraim, Shuraim ndio huyu.
Mbona unaona kama kume freeze? Na mimi najua mahali pa soko samaki tunaona mapanga ya nini, masamaki
Samaki kidogo wamepotea. Umepotea sana samaki, ndio tukaona tuko hivi sasa hivi.
Ni huwa moto kutoka wapi samaki? Hapa pa Malindi ama kutoka
Hapa Mayungu huko, hapa pa Malindi tunapata hapa hapa tu.
Sasa kote kumekauka.
Kumekauka sana. Lakini tuko hivyo hivyo sasa.
Sasa hapo hatutoweza kumlaumu kiongozi wote isipokuwa ni dua, dua, dua kwa wingi, dua kwa wingi inshallah.
Kitu kingine, mbona store nyingi zimefungwa hazina mali? Ni upande wa oda ama ni upande wa mali hakuna oda? Maona store nyingi zimefungwa hizi.
Samaki so zote zatoka baharini. Kwa hivyo kukauka sote chatupata hapa. Lakini twashukuru pia sasa hii kumeanza kufunguka kidogo, si kama alhamdulillah, twashukuru Mwenyezi Mungu. Twaomba tukuzidi inshallah funguka.
Inshallah.
Yaani sasa hii Malindi sisi tumekuwa season yetu ni kukaribia Disemba mpaka Disemba. Season kubwa inayopamba moto ni Watamu. Malindi tumekuwa na uhaba sana kikazi, watalii. Watalii wingi tuwapata Watamu, wakija tuwapigishe raundi, wafanye shopping. Sisi wakaaji wa soko miaka 30 mimi niko sokoni. Kuna tofauti kubwa, itilafu kubwa ya watalii ndani ya Malindi hapa.
Inshallah tutafungua inshallah.
Na inshallah Mungu atufanyie kazi ya heri inshallah.
Asanteni jamaa.
Haya. Upande wa samaki sina la kusema kwa sababu wamesema ni mambo ya Mungu. Upande huu hatuwezi laumiana na viongozi kwa sababu Watamu Biriani Point. Sasa mahindi pia yanapatikana hapa. Kuna mabenda. Sisi tunawasororesha soko letu la Malindi venye liko. Ndio jukumu letu. Leo niko na Ustadh Abu Shuraim, unamjua? Wamjua Abu Shuraim? Basi njoo basi ujuane naye kidogo.
Sisi season huwa tunaanza mwezi wa 10, mwezi wa 10 mara hii umekaa hauna pesa, hauna kazi.
Njoo basi ujuane na Abu Shuraim. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Sheikh, vipi hali ya Sheikh Abu Shuraim? Mambo mazuri.
Nashukuru.
Namna gani?
Alhamdulillah.
Ha, karibuni Malindi.
Tushakaribia.
Inshallah khair. Kuna viongozi wote hao mashallah.
Alhamdulillah.
Asante, shukran.
Na hoja.
Wewe uko upande wapi? Upande wa samaki, upande wa ofisi?
Samaki pale, lakini tushamaliza pale samaki.
Ndio nasema tunaona soko za samaki zote kama zimefreeze, yani kama
Kulingana na wakati sasa hivi ile iko.
kwa sababu bahari yenyewe inasema. Oh.
Inshallah, inshallah.
Upande wa
Unajua inaenda kama season samaki nao pia kuna wakati samaki anakuweko, wakati anashuka.
okay, inshallah. Mwenyezi Mungu atafungua inshallah.
Inshallah, inshallah. Amina, inshallah, inshallah. Karibuni.
Sawa. Hapa tumefika bwana kwa Sheikh Umar. Hapa tulikuwako mwaka jana.
Asalamu alaykum.
Na leo mwaka huu tumerudi tena tarehe kama siku ile.
Inshallah sawa. Ni ngapi ya tufanye hesabu bwana sasa?
Tuamgoja kiongozi Umari amalize kuongea na simu za pesa, alafu aongee na kiongozi wetu.
Mimi sijui mambo. Ala habib. Salam, vipi hali?
Sawa.
Mambo sawa sawa.
Alhamdulillah.
Karibu tena Malindi.
Shukrani pia.
Kila ipenda Malindi sana. Mara kwa mara, frequently.
Kabisa. Kabisa.
Naam habib.
Alhamdulillah. Naona ndo wamaliza maliza ama ndo anza.
Tuko nao stock.
Oh.
Mashallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu awafungulie, maana nasikia bahari ikauka.
Amin sote. Kidogo hii jambo kwanza na juzi.
Oh, mashallah.
Karibuni.
Asante sana.
Uliona soko letu sio?
Niliona.
Ah, sawa.
Umeona mmemregesha tena?
Ustadhi wetu bwana, tembea mpaka Lamu.
Ustadhi, tuomba tutilie dua kwa miaba Mwenyezi Mungu atufungulie wana Malindi, wana sokoni, ili biashara zetu zifunguke kwa ujumla.
Naam.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amen.
Wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya hayy ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila da'in. Allahumma iftah lana bil khair, Allahumma iftah lana bil khair, Allahumma iftah lana bil khair. Wa sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah.
Jamani, sasa tungoje ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Sana. Naam.
Jua hizi haziko kwa governor hizi.
Hizi hatufai kumlaumu Mng'aro.
Governor hizi si zako, hizi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Si unaona wamama pia mavuli iliisha hii, unaweza wafanya mpango kwa kuleta mavuli mengine. Au sio kina mama? Hamtaki mavuli mipya mipya kutoka kwa governor? No. Sana nawe.
Twataka.
Mwataka mtaki? Mwataka mtaki? Waambieni mwaka huu kijiba cha roho atakufa nacho. Au sio?
Twampenda kipenzi lete miavuli.
Gavana, wamama wasema wewe ni kipenzi chao, waletee miavuli. Wamama wa mboga mboga, sio mama?
Tunataka miavuli, angalia vile jua.
Sawa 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 sawa.
Tuko hapa.
Wamama
Mama, mko wapi? Tuko hapa. Twakutaka kabisa nawe.
tano tena si tano tena. Tano tena si tano tena gavana.
Kabisa nawe.
Haya.
Miavuli hiyo tuletee jamani.
Haya, tumeshukuru, tumeshukuru. Tumeshukuru sana.
Jamaa salamu.
Ustadha Abud Imam.
Ahlan wa sahlan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali ustadh?
Hali ni mzuri sana, hamjambo?
Wamkumbuka ustadh?
Walikuja hapa.
Naam.
Tunashukuru sana kwa kutembelea makao kama haya ya biashara. Na sisi tuko nyuma yenu. Mashaallah.
Inshallah. Furahi pia mimi kuonana na nyinyi.
Asante.
Inshallah.
Asante.
Shukrani bwana Ustadh Abud. Sawa sawa.
Mimi tu meseji yangu kwa Bwana Mng'aro ni kuwa jambo la kwanza ni kuwa watu wako ni watu wa amani. Yaani pamoja na changamoto zote walionazo wameweza kudumisha amani kiasi kwamba mpaka wengine na wengine bado wanakuimba, yani wanaimba jina lako kama ulivyoona. Kwa hivyo kama vile wao walivyoweza kudumisha amani na wakaweza kukuimba wewe na mpaka sasa wakutaka wewe ubakie katika kiti chako, basi na wewe wahurumie ili uweze kuwatekelezea yale ambayo wameweza kuyazungumza. Mimi si malengo yangu kuja hapa kuja yani kuangalia changamoto za hapa au kuziangazia, la, mimi nilikuwa nimeshuka tu kwa raha zangu, yani kuja tu kutizama yani matunda, kutizama neema iliyoko hapa, lakini mara naona nimeanza kutajiwa mambo ya changamoto na sikuweza mimi yani kuikata video ya changamoto kwa sababu najua iwapo changamoto hizi zitaangaziwa, basi bila shaka wale wahusika, mmojawapo ikiwa ni wewe kiongozi wa eneo kama hili, basi huenda ukawatengenezea na ukawaondoshea ile changamoto. Kwa hivyo mimi naendelea kukurai Bwana Mng'aro, kile kilio ambacho kwamba umeweza kukisikia hapa, basi jaribu uwatekelezee. Basi ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakubariki na pia na imani watu wako watazidi kukuunga. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Parking hapa. Hapa kuna shida. Bajaji zimepangana, wewe unkuja na gari lako mpaka umtadharilie mwenye bajaji. Mwambie nisaidie na mimi nipishe, mwenye bajaji anakuwa mkali.
Wauzaji, hii pia kando, siku nyingine tukija tutazungumzia kuhusu hii.
La bei.
Sawa.
Watu punguza kidogo sana. Ngapi?
Tumpe hizi zetu hizi za sukari. Hizi ni za Gariseni. Barabara. Shukrani ustadh.
Hapo na amin, amin, wa anta kadhalika.
Jazakumullah khair. Mungu atukufanyie tahafifu inshallah. Si ndo watu barabarani ma 90s.
Amin. Amin.
93 nafanya hii kazi bila kubadilisha upepo wowote, ni hapa hapa. Ugonjwa wote hapa naujua, wengine husita kwa sababu wao wakati wa rais ni Moi hapa ilikuwa rahisi vitu kila kitu.
Basi sawa, kidogo nitakukimbilia.
Inshallah.
Tutaonana siku nyingine inshallah.
Inshallah. Inshallah ustadh, nimefurahi.
Sawa?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.